Wa haya ambayo nitayazungumza kutoka Mithali 14:34. Nataka nizungumze jinsi haki inavyoinua taifa. Mahali popote ukikuta watu wako salama, mambo yanakwenda uzuri, ujue kwamba kuna wenye haki ambao wamejua nafasi zao, wamesimama mahali pao na wamefanya kile ambacho kinatakiwa wakifanya. Kwa Mithali 14:34 inasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Mungu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, niseme kwamba mahali popote ambapo panakuwa na haki, iwe ni nchi, iwe ni familia, iwe ni kijiji au mtaa, mahali popote, hata kama ni kanisa, pakiwa na haki, lazima nchi inafurahi, mahali pale panafurahi, panastawi. Lakini haki ikiondoka, kwa sababu kinyume cha haki maana yake ni uovu, ni uonevu na dhambi. Ikitawala vitu vile, maana yake inaleta aibu. Na hii aibu tunaiona inatokea toka zamani, toka mwanzo wa anguko la mwanadamu. Haki ilipoondoka kwa Adamu na Hawa, Shetani akaingia alipopewa haki ya kutawala na akajiita ni Mungu wa dunia hii. Tayari tunaona anaanza kufundisha vitu viovu katika mioyo ya watu. Mimi niseme tu kwamba uchawi, wizi, umalaya, ushoga na usagaji, sijui nini kimesema,
Basha.
vyote hivyo vimetokana na mafunzo ya shetani, na hiyo roho imeingia tangu anguko. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa Mhubiri sura ya kwanza mstari ule wa 9 na wa 10. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwako ndiyo yatakayofanyaje? Hakuna fashion. Hata vijana ambao leo mnafikiri mambo yaliyoko ni fashion, mitindo ya mavazi ya kunyoa na vitu vingine vilikuwepo toka zamani. Mimi nimeanza kusikia mambo ya ushoga miaka ya 70. Mwaka 1971 mpaka 74 jirani yetu alifungwa. Waliiba yeye na rafiki yake akafungwa. Wakati amerudi baada ya miaka 3 ya kifungo, nikawa ninasikia kwamba hana nguvu za kiume. Na mama yule kweli akaanza kuzaa watoto wasiofanana na baba wala mama. Na ikasemekana amepoteza nguvu za kiume kule gerezani kwa sababu alianza mambo ya ushoga kule kwa kupewa vizawadi vidogo vidogo. Kwa haya mambo yameanza zamani sana. Leo tu yamechipuka na yametengenezewa mitindo mipya, yakaboreshwa, ni kama yameendelezwa, yamekuzwa sana, yamefanyiwa mbinu mbalimbali na njia mbalimbali za kuonekana kwamba yameshamiri. Lakini hizi roho zilikuwepo tangu anguko, wakati Adamu na Eva walipopoteza haki yao mbele za Mungu, yalianza kuchipuka na yalianza kufanyika. Na hata uchawi watu wamefundishwa na mashetani toka mwanzo. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia imetushauri mahali ambapo patasimama haki, na hakuna haki itasimama bila kanisa. Dunia yote imeingia giza. Dunia yote iko mchaka mchaka na mambo ya shetani na wanasogeza karibu unyakuo wa kanisa na hukumu ipate kuja kwa haki, kwa sababu haki imepotea. Kwa hiyo dunia yote iko mchaka mchaka, kila mtindo unakuja wanapokea. Haki peke yake imebaki kwa kanisa, kwa sisi wana wa Mungu, sisi wana wa Mungu. Na sisi kama tunaijua haki katika nchi yetu na katika dunia yetu ya leo, kitu ambacho kitatusaidia hata kukabiliana na hii inaitwa LGBTQ, ambayo imejumuisha vitu vingi, ushoga, usagaji, ubasha na vitu gani, kulala na wanyama na vitu vingi sana. Mwanadamu amekuwa jasiri mpaka analala na nyoka. Unamkuta mwanamke analala na nyoka.
Anammeza mzima mzima katika sehemu zake za siri. Mwanamke anakuwa na ujasiri mpaka anacheza na punda. Sasa unaweza kufikiria punda na maumbile yake, mwanamke huyo ana ujasiri gani? Na hayo yote yamekuja kwa sababu haki imetupwa mbali katika hii nchi na katika dunia. Sasa sisi kanisa lazima tuwe na kitu cha kufanya, kwa sababu sisi ndio tumebaki na haki, sisi ndio tunainena haki na tunaishi katika haki. Lazima jambo la kwanza tutoe ushauri kwa serikali. Hilo ni jambo ambalo hatuwezi kulikwepa. Hata kama tutazungumza hapa, tutafanya hiki, tutakemea na nini, lakini lazima tutoe ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Nabii alipoona mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi ameingia kwenye makosa na ameitumbukiza nchi kwenye vita na familia imeparaganyika, imefanyika zinaa ya maharimu, nabii alimwendea mfalme akamwambia, tunataka ujue moja mbili tatu. Akampa mfano wa mfugaji mwenye kondoo wengi, akaenda kwa mwenye kondoo mmoja akamchukua akamchinjia mgeni wake. Daudi alikasirika sana, akasema huyu mtu ashughulikiwe mapema, na kama ni raia wangu aletwe hapa nimshughulikie mimi mwenyewe. Akaambiwa mtu huyo ni wewe. Nabii Nathani akamwambia Daudi, sasa mimi nafikiria katika akili yangu, tuna manabii wengi.